Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anayeongea hapa ni Veronica Lucas. Kama ni mara yako ya kwanza, nikukaribisha sana ndugu katika Kristo, upo mahali sahihi. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi hiki ni kipindi cha kuelezea mambo yanayoendelea ulimwengu wa roho kwa sasa. Haleluya, tumkaribishe Roho Mtakatifu akapate kutufundisha. Baba, katika jina na damu ya Yesu Kristo, ninasema asante kwa muda na wakati kama huu. Sifa, heshima na utukufu zote zikurudilie wewe Bwana majeshi. Ninaikanyaga miungu yote mingine na kuinua wewe mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Bwana Yesu Kristo. Tazama muda na wakati kama huu ninamkaribisha Roho wako Mtakatifu Bwana majeshi akatamalaki mahali hapa, akatamalaki na kutumia kinywa changu sawa sawa na alivyokusudia mwanzo mpaka mwisho. Na achilia damu yako takatifu ikatawale kwenye vifaa vyote, ikatawale kwa kila mmoja anayeangalia, ikatawale fahamu zetu Bwana, tukapate kuelewa sawa sawa na mapenzi yako, ukatupe nguvu ya kuyatendea kazi sawa sawa na vile ulivyokusudia. Katika jina la damu ya Yesu Kristo ninavunja kila roho za ugumu wa moyo, roho za kupinga, roho zozote za kuleta kupuuzia. Katika jina la damu ya Yesu Kristo ninazisambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu, maana neno lako linasema wewe Mungu wetu ni moto lao. Katika jina la damu ya Yesu Kristo, Baba ukatuatamie kama kuku anavyoatamia vifaranga mwanzo mpaka mwisho. Ninagongelea muro wa Roho Mtakatifu, nafunga kila milango ya uovu iliyofunguka kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba hayo yote nikiamini, amen. Shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe tena. Usiku kuamkia leo nilipokea maono. Hayo maono nilipata kuona mwanaume ambaye nilishawahi kufanya naye kazi. Haleluya. Huyo mwanaume alikuwa amevaa, yes, alikuwa amevaa. Kabla ya hapo kuna maneno alikuwa ananiambia kwamba anataka nikuoe. Yaani alikuwa anaongea kwa upole sana. Kwa upole sana. Tukumbuke neno la Mungu linatuambia shetani naye hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Yaani akija mbele zako kama malaika huwezi ukamtambua. Alikuwa mpole, mnyenyekevu, ananiambia nataka nikuoe. Ananifuata, naenda huko ananifuata, naenda huko ananifuata. Akaniandikia hadi kwenye karatasi note. Akaandika maneno pale nikayasoma. Lakini baadaye nikawa namtazama kwa karibu. Yaani ni kama picha ikaletwa hivi. Haleluya. Picha ikaletwa. Ile picha ilikuwa imepigwa picha, yani yeye amevaa koti. Sasa nilivyokuwa nazidi kuiangalia ile picha, ni picha hizi za kawaida unavyopiga kamera unaletewa picha fulani hivi inakuwa pembe nne. Nikaona sasa kama kuna mkanda unaendelea, yani kama kuna tukio linaendelea, yani mule watu wana move. Yani ni kama kitu yani watu waliokuwa wamepigwa picha sasa waanze kutembea. Nikawa naona sasa yule kaka amevaa koti. Mara ya kwanza nikawa nachungulia kwa umakini nasema, hii mbona kama ile alama ya leopard, unajua ile chuchui kama chuchui hivi, leopard. Ilikuwa koti, kavaa koti la suti lina alama ya leopard, yani koti zima ni leopard lina alama hizo za chuichui. Nikawa nashangaa nasema kwa ajili gani sasa kama ni mpole hivi ambaye ni alikuwa anaonekana ni mtakatifu, labda nitumie hiyo lugha, kwa nini anavaa nguo? Na mimi nishafundishwa haya mambo, hizi nguo za pattern pattern, nguo zinazofanana ngozi za wanyama ukivaa sio nzuri. Au unakutana na mtu amevaa mavazi ulimwengu wa roho sio nzuri. Hapana. Baadaye sasa nikamwona mara anamkumbatia mwanamke amevaa nguo inabana afu ile ya kutepeta. Nikasema hapana. Lakini hapo hapo nikawa naona anatoa unabii. Anatoa unabii ni kama anatabiri, yuko rohoni hivi ananyoosha vidole hivi. Nikawa namwangalia nasema huyu atakuwa nabii huyu. Lakini baadaye nikaona sasa lile koti, yani kama kavaa koti lingine la meanders. Unajua meanders nilishawahi kuelezea nyuma katika channel. Ilikuwa ni kama sikosei katika zile jumbe nyingi mwaka jana kama sikosei kule mwanzoni mwanzoni. Meanders ni ile alama ya kama wave lakini imewekwa in a line form, inakuwa imekaa hivi wave ambayo anaikaga kwenye Versace. Kama mnaonaga ile Versace waga wanazungushia kitu kama pattern fulani hivi imekaa kaa hivi box box vina move, ile ni waveform inaitwa meanders, Greek meanders. Nikaelezea maana yake kadri Roho Mtakatifu alivyokuwa amenikutanisha na hayo maarifa kwamba hazifai na zina maana ulimwengu wa roho. Najaribu kuambatanisha ili upate kunielewa. Zina maana ulimwengu wa roho. Sasa kama bado unavaa hizi nguo zenye meanders, maana mwingine atasema mimi sivai Versace, lakini kumbuka tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna mtu atavaa nguo yenye hizi pattern. Hizi pattern zina maana yake ulimwengu wa roho, zinahusika na miungu ya Kigiriki na ndio maana zinaitwa Greek meanders. Sasa kwa hiyo ndugu katika Kristo, jichunguze nguo zako kama zina pattern kama hizi. Na ndio maana mwisho wa siku Bwana anataka tuvae mavazi plain, kwa sababu ukivaa nguo hata yenye michoro michoro, ile michoro ina maana ulimwengu wa roho. Sasa sio hivyo, nikapata kufahamishwa kitu kingine kwamba yule Kaka alivyokuwa na profesai anatoa unabii pale, nikazidi kumwangalia kwa umakini. Sasa nikawa ninazidi kumtazama na mkazia macho, yani ile tukio linaendelea pale, nikaona yule kaka, yani macho yake hapa pamebadilika, pamekuwa kama wolf, yani mbwa mwitu. Unajua mbwa mwitu alivyokaa hapa anakuwa macho kama anakutana, kumevimba vimba fulani hivi, kama hiyo picha niliyoambatanisha hapo. Anakuwa anavimba. Nikapata kuambiwa kwamba huyu ni mbwa mwitu, amejifanya tu hapo, lakini ni mbwa mwitu hatari, ni agent anayetumika katika viwango vya juu. Haleluya. Kama mshai kufuatilia, wale wanaofuatilia channel niliwahi kuelezea kwamba kuna kaka nilimuona na kiwembe, anataka anichanje. Tena kipindi hiko mwaka jana. Sasa leo usiku wa kuamkia leo nikakutana naye tena, akawa amenaniliu yeye kipindi kile alitaka nichanje na wembe, na nikaelezea kwa undani zaidi. Kwa ambao wameshasikiliza wameshanielewa, lakini kama hujasikiliza sio vibaya kupitia zile jumbe, utajifunza mengi mengi. Kwa hiyo nikapata kufahamishwa kwamba huyu ni agent wa viwango vya juu kutokana na nini? Na mavazi. Unajua ulimwengu wa roho wapo maagenti wanamtumikia ibilisi, lakini kutokana na mavazi unapata kumtambua huyu anatumikia kitu gani. Na sio hivyo, nikapata kuona mzimu. Na kusema mzimu ni mtu aliyekufa. Sasa nikaona amevaa, yani amevaa ile kanga, amejifunga hapa, alikuwa ni mwanamke, amejifunga hapa, anatembea, mara anapigwa picha anaonyesha makalio yake hivi, mara sijui hivi hivi. Nikasema sasa, nikawa nashangaa nasema, huyu kwa nini anavaa hivi? Si kama yuko uchi na ni mke wa mtu. Nikawa najiuliza ni mke wa mtu anavaa hivi anatoka barabarani? Nilikuwa nje. Nikawa nashangaa pale. Sasa nikapata kufahamishwa hizo kanga, hivyo vitenge, unapomwona mtu anavaa au unakuta maana unaweza ukavishwa vile vile ukajiona unafuafua mavitenge na kati ulimwengu wa mwili, yani huko mwilini ushaachana navyo, lakini rohoni huko umevikwa au unakuta unafua. Tambua kuna roho za mizimu zinakufuatilia, mizimu ya kwenu. Kwa nikaona huyo mwanamke amejifanyaje, amejifunga. Alafu baadaye nikawa kwa upande wa huku nikawa naona kuna sherehe inaendelea. Anasema mimi ndo MC wa leo, yani kama naenda yeye ndo master of ceremony. Kirefu cha MC ni master of ceremony. Sasa hiki nikapata kufahamishwa zaidi. Nilishazungumzia mambo ya MC. Tuwe makini wewe mtu uliokoka, ndugu katika Kristo, unayefanya kazi ya MC. Kama unasimamia sherehe za wapendwa wako waliokoka kama wewe, sawa. Lakini kama unafanya kazi ya MC, unaenda kwa mataifa huko, wewe unakuwa nao umejumuika pamoja. Kama unavyoona huu ni mzimu ndio unafanya hizo kazi. Kwa hiyo ulimwengu leo utakuwa umeketi na mizimu, umeketi na watu wenye mizaa, umeketi na watu ambao yani hawatembei sawa sawa na njia ya Mungu, wapo gizani. Kwa hiyo unatakiwa uangalie na uwe makini na kazi unayoifanya. Haleluya. Sasa ni hivyo vitu ambavyo nimepata kuonyeshwa. Nikapata kufahamishwa upande wa mavazi. Unapoona vazi, unaletewa maybe ni adui yako. Huyu alikuwa ni adui. Nilipata kumtambua kwa sababu katika haya maono alivyokuwa onekana, yani ni vile vile ni mrefu sura, lakini ikawa inakuja, yani sura ilikuwa inabadilika badilika, ndio mpaka nikaja nikamwona kama mbwa mwitu. Nikapata kufahamishwa kwamba kama maandiko yanavyosema, yani wanakuja wamejivika ngozi wa kondoo, lakini huku ndani ni mbwa mwitu wakali, wanatafuta kukulalua. Kwa pale nilikuwa ninatafutwa, ninalengwa, anataka niwe. Kuna watu mmeolewa, mna ndoto, umo huko ulimwengu wa roho, mna waume tayari. Sasa hii nao ni fundisho, ni kukumbushana. Tulishaongelea mara nyingi, lakini Mungu anakumbusha kwa wale ambao hawajavunja haya maagano ya ndoa ulimwengu wa roho. Mtu kila siku anakuja analala na wewe, unakuta na ukiamka asubuhi kabisa umechafuka. Mume wa ndotoni, sio ndo wame wa rohoni wanaita sio wa ndotoni, ni watu ambao wapo kabisa, ni wame ambao wapo, wake ambao wapo wamefungishwa ndoa. Sasa huyu ndo alikuwa anataka niingize katika hilo agano la ndoa, lakini nilikuwa na nguvu za Mungu. Mungu ni mwema, namshukuru Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo mpango wake ukafeli kwamba huyu ni agent wa viwango vya juu. Mavazi yale ya chuichui ni falme, falme za viwango vya juu, na hii mianda ni miungu, ni mavazi, yani inaashiria kwamba anatumikia, anapotumika ni wapi? Ni kwenye miungu, miungu. Alafu na hiyo manini ile leopard pattern katika ile suti ni falme za juu kabisa. Kama unavyojua leopard ni mnyama mkali. Ni falme za juu. Kama nilivyoona yale maono kwamba nimewaona leopard macho yao yako chini, ni madhabahu kabisa. Kwa hiyo ni wafalme wa viwango vya juu. Nikapata kufahamishwa viwango vyake na anatumika katika upande gani, kwa sababu kuna angani, kuna nchi kavu, kuna baharini. Kwa hiyo inabidi ujue Vita vyako hasa vinatoka upande gani, eh? Na kama nilivyogusia hapa, ukiona haya makangakanga sana au watu wamevaa kangakanga wanakufuatilia ambao unaashiwa kabisa sio watu wazuri, tambua vita vyako vinatoka katika mizimu, tena hasa mizimu ya ukoo. Unakuta ndio inafuatilia, eh? Unakuta kama umetoka katika familia ukoo zenye mambo ya mila na desturi, familia za uganga, uchawi, watakufuatilia ndugu katika Kristo, hawatakuachia. Yaani hata kama umeokoka, umebatizwa, unapandishwa viwango, wanakufuatilia, na kadri unavyozidi kupanda viwango wanakuja wa staili yake, na wao wanafanya bidii. Unakuta ni wale wale sometimes, lakini wanafanya jitihada ili nao wafike hivyo viwango, eh. Upande wa pili nao wanafunga kupandishwa viwango ili muweze kuchuana vizuri, kwa sababu anakutaka urudi. Na unakuta maybe hata huko imepigwa mbiu kwamba atakayempata mtu fulani, kwa mfano atakayempata Veronica, yani kumwangusha, atapandishwa, atapewa 1 2 3, kama tunavyoona hapa ulimwengu wa mwilini. Waga wanasema jamani, atakayempata jambazi fulani, kuna zawadi nono imeandaliwa, na ndio hivyo ulimwengu wa roho. Kama umeshikilia imani, umekaa katika neno la Mungu, unatafutwa, yamkini mbiu imeshapigwa kwamba atakayempata fulani, yani kwa sababu analeta uharibifu mkubwa ulimwengu wa roho, anaharibu vitu vyao. Kwa hiyo watatoa kauli mbiu pale, atakayempata fulani, basi atapata kiasi. Kwa hiyo unakuta vita ni vikali, hupumziki, kila ukifumba jicho wameshakuja, ukifanya hivi wameshakuja, ukifanya hivi tayari wamepanga mstari, yani pande zote, baharini watakuja, nchi kavu watakuja, angani watakuja. Mimi nishaona angani nikafahamishwa kwenye yale maono wamevaa zile nguo kama za skydivers. Yes. Wale wanaopaa angani miezini wale. Pale nilikuwa najulishwa kwamba vita vinatoka huko angani, katika maanga. Lakini vile nilionaga samaki mtu, yani samaki mtu anakuja kabisa, mtu anajibadilisha kuwa ni mwanamke, lakini huku chini kuanzia kiuno mpaka chini ni samaki mtu. Vita vinatoka baharini, au unaona hivyo, vinatoka baharini. Lakini vile vile ukiona mavazi hivi kama sijui chui nini nini, ni hapa hapa falme katika nchi kavu, kama unavyoona wanyama wanatokaga nchi kavu hivyo. Kwa hiyo unaweza kuonyeshwa maono hayo usipate kujua, lakini hiyo ndio maana yake. Ayopo hapo utakuwa umeongeza maarifa. Kwa hiyo sasa Bwana alitaka nigusie hivyo. Pia sio hivyo, wakati sasa ninaomba tuachane nayo maono hapo, nikapata kushinda na mshukuru Mungu, kwa sababu nilivyoamka nikapata kujitakasa. Unavyojua kama ukiona watu waliokufa sio kitu kizuri, unatakiwa ujitakase macho yako, ujitakase. Kwa hiyo hiko ndio kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu aliniongoza nifanye, ni kujitakasa macho, kujitakasa pande zote. Haleluya, mtu wa Mungu. Lakini sasa wakati ninaomba maombi yale ya saa 9 ya rehema na toba, kama nilivyowagusia kwamba Bwana nataka niombe maombi yale ya rehema na toba niliyoposti hapo, kwa sababu tupo kipindi cha mwisho, kujitakasa kwa kina ndiko kunakohitajika. Haleluya. Kwa sasa wakati naomba maombi ya rehema na toba, wakati ninavunja madhabahu, kile kipengele cha mwisho katika kuvunja sasa, kuharibu vile vyombo vyao wanavyotumia katika madhabahu, nikaonyeshwa glasi kama hizo hapo nazo nilizoziweka hapo katika picha. Hizi glasi wengi tunazo majumbani mwetu, lakini nikapata kuonyeshwa kwa ukubwa huo, lakini baadaye kadri ninavyozidi kuziteketeza, kuziharibu, zikawa zinakuja za sampuli nyingine, yani ambao upana wake kwa ndani, yani kama yani upana wa kidole, yani uweke tu kidole hivi, vidogo, yani vyembamba. Nikaambiwa kwamba hivi ni vyombo wanatumia katika madhabahu za giza kuweka damu na kunywa, yani katika ibada zao wanapokula vyakula vyao, kunywa damu za watu, wanatumia glasi kama hizi. Kwa hiyo kama una glasi kama hii, Roho Mtakatifu akuongoze zaidi ukapate kuziteketeza. Haleluya, mtu wa Mungu. Nimeonyeshwa glasi hizi. Sasa mwingine asije akasema kwa hiyo sasa glasi zote hazifai. Mimi nasema kile kitu ambacho nimepata kuonyesha, sitaki kuongeza wala kupunguza. Kwa hiyo hiko ni kipengele kingine ambapo ndugu katika Kristo tunatakiwa tuwe makini sana. Haleluya. Ilikuwa ni mahali ambapo niliona wake wa wachungaji, yes, wake wa wachungaji wamevalishwa miwani, na ile miwani ilikuwa ina muundo wa mask. Unazijua zile mask, nimeweka picha hapo. Sasa nikawa naona wanavalishwa wake za wachungaji, na kama neno la Mungu linavyosema katika Mathayo 6:22 kwamba taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Ehe. Sasa lengo la kuwavisha hawa wake za wachungaji hii miwani ni nini? Akikamatwa mwanamke, unajua mchungaji, kama unasema mke wa mchungaji, Mchungaji ndio anachunga kondoo na atapigwa mchungaji, kondoo watatawanyika. Kwa hiyo wanatafuta target ya kukamata. Unakuta wake wachungaji mara nyingi waga na washauri wamezao wachungaji, wanawapa mashauri, wanatoa hivyo, na ndio watu wa karibu sana. Kwa hiyo wanatafuta wake wachungaji ili wamkamate mchungaji. Ukishavishwa hii miwani, tambua ipo miwani ambayo Mungu anatuvisha ulimwengu wa roho, hasa kwa wale ambao ni manabii. Mungu anakuvisha ili uweze kuona mambo ya rohoni, uweze kujua nini kinaendelea ulimwengu wa roho, ili uchukue tahadhari, ili uwe vizuri katika mambo ya rohoni. Kwa sababu kama unaishi mwilini tu alafu huku rohoni hujui kinachoendelea, upo katika hatari kubwa. Shetani, vita vyetu ni vya rohoni. Kwa hiyo lazima uwe na miwani ya kuona. Na miwani inatofautiana. Kama unavyoona miwani za mwilini zina lenzi, kuna inaona mbali sana, kuna inaona karibu tu, kuna inaona vitu vidogo zaidi. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo unapopewa lenzi zinaongezwa uthamani ule, au unaona frame zina uthamani, tambua hapo kiwango cha kuona Mungu anakuongezea. Kama nilivyosema, miwani hii ilikuwa ni mithili ya mask. Ehe, miwani ya kichawi. Sasa wakisha kuvalisha nini kinafata? Pale sasa watakuwa wanakuletea maono ya kwao. Wanakuonyesha maana mwili wako sasa utakuwa na giza. Anaye control pale sio Roho Mtakatifu, ni Ibilisi. Atakuwa anakuonyesha vitu tu vya ajabu ajabu, na vitu vingi ni vya kuleta uharibifu, kulibomoa kanisa. Kwa sababu ukisha kuonyesha hivi utaenda utamshirikisha mume wako. Utamuuliza. Tumeambiwa kwamba wake waulize wamezao nyumbani wasipoelewa, au wawashirikishe au kwa ushauri. Sasa utakuta unaleta mashauri, wewe unaingia magotini, Bwana nionyeshe hiki, nisaidie, ninamshaurije mama? Kumbe umeshavishwa ile miwani na wewe ukupata maarifa ya kuivua. Lazima tuombe maombi ya kuvua. Kitu hakiwezi kutoka kama hujakifanyia kazi. Umevalishwa soksi, umevalishwa viatu vya kichawi, lazima uvivue. Haleluya. Usipovivua pale itakuwa ni lango ambayo Ibilisi anatumia kukushambulia. Na ndio maana mchungaji naye unatakiwa, hata kama ni mke wako anakushauri, Roho Mtakatifu ndio msemaji wa mwisho. Umuulize kwamba hivi hiki kitu kilichotoka ni kwako? Hiki kinachosemekana ni kwako, amekuletea maono haya, maono ni ya kwako, lazima. Huyu Roho Mtakatifu kamwagwa kwa watu wote, kuna kusudi maalum, kwa sababu hizi nyakati ni nyakati za uovu, ni nyakati za hatari sana, ni nyakati za uvamizi mkubwa. Shetani anajigeuza sana kuwa malaika wa nuru, analeta mafunuo yake, analeta ujumbe wake, analeta mashauri yake. Haleluya. Kwa hiyo pasipo kuthibitisha kwa Roho Mtakatifu unakuangamia. Haleluya, mtu wa Mungu. Uitakase, usafishe, na sio kuvaisha. Unaweza ukawa una miwani kweli, lakini imechafuliwa, yani imewekewa giza, ukungu, unakuwa uoni. Unakuwa ni vitu kama vinakuwa unasema niliona maono lakini sikumbuki niliona nini, au nilikuwa ninaona kama ukungu ukungu. Angalia miwani yako. Ni kama kwenye kioo cha gari kiingie umande, hutaona mbele vizuri. Kipindi cha mvua vile wanaendeshaga gari, unaonaga kioo kinakuwa kina umande, kina ukungu mpaka ukifute ndio uone. Ndivyo hivyo ulimwengu wa roho, wanaweza kapaka matope usione kabisa. Kwa hiyo ni tuwe na maombi ya kuomba kusafisha, na ndio maana Bwana alitaka tunapofanya maombi tuombe kwa kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo hata miwani, katika ile maombi ya rehema na toba ipo kipengele cha miwani, kwamba Bwana asafishe miwani yako. Haleluya, kwamba kioo kiwe safi, unaona vizuri. Na utaniambia ndugu katika Kristo, Roho Mtakatifu atakuonyesha, utakuwa unaona vizuri baada ya maombi kwa sababu umesafisha. Lakini kama unaona unasahau, unaona sijui kuna watu wanaonyesha vitu vingi lakini hawakumbuki. Haleluya. Hao hawaoni, yani hawaoni kabisa. Angalia hata kipengele cha miwani kutakuwa kuna shida. Shalom, shalom. Kitu kingine ni kuhusu michoro hii ambayo haijatoka kwa Mungu. Neno la Mungu katika Isaya 49:16, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu, linasema: tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Kwamba Bwana ametuchora, amemchora, amechora katika vitanga vya mikono yake. Yaani ni mchoro huu ameuchora katika vitanga vyake. Sasa Ibilisi naye anaweza akachora mchoro ili akuangamize wewe, akuletee mauti, kwa sababu lengo la Ibilisi linajulikana, kuua, kuchinja, ile Yohana 10:10 kama sikosei. Kwa anaweza akakuchora kwa lengo hilo hilo. Sasa nilipata kuonyeshwa katika ulimwengu wa roho, ilikuwa ni picha. Picha katika, yani kama unavyopiga ile picha, unapewa kile karatasi inatokea picha umepigwa vile. Sasa niliona picha umepigwa wanachuo ambao nilishawahi kusoma nao, ni wa kiume. Kama unavyojua chuoni tuna ile tabia kukaa group discussion. Mnakaa pale, mnazunguka, kama kuna meza mnazunguka hivi round, mnadiscuss kitu. Sasa ile picha ikawa imepigwa pale. Wawili ninaowafahamu katika hiyo picha wameshatangulia. Au wawili walikuwa katika ile picha. Yaani ule ni mchoro ambao Ibilisi amechora. Ulimwengu wa roho, kile kitu kama tunavyosema ulimwengu wa roho Ndo maisha halisi ya mwanadamu, maisha yetu halisi. Kwa hiyo kitu kabla hakijajidhihirisha mwilini kinaanzia ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata hizi picha tunazopiga tuwe makini sana. Wapo maagent. Yupo mtu yupo kazini, mnaona pale mnapiga picha, kumbe anachukua ni mchoro. Yaani kama ilivyo mnachukuliwa mmoja mmoja, mmoja haujulikani hiyo picha ikishapigwa inaenda kunuiziwa vitu gani, inaenda kutambikiwa vitu gani. Hawa watu ninavyokuambia hakuna aliyeokoka. Kwa hiyo tujihadhari sana na vitu tunavyovifanya. Mtu anaweza akwambia njoo niwapige picha. Sasa kama unasikia huna amani acha, lakini kama una amani sawa. Lakini hii picha, ile picha ilikuwa ni mchoro ambao ibilisi ameuchora. Wameondoka wawili. Sasa nikaonyeshwa, nikaambiwa niwaombee wale wengine kwa sababu za mzao zimekaribia, za mzao zimekaribiwa wao kuchukuliwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Hawa watu yani walikuwa wamekaa vile vile, nikawaona kwenye picha, nikaambiwa hapa kuna mtu anafuatia. Yani vile vile kaondoka mmoja, yani kama mtu unyofolewe anabaki pale. Ni picha imeganda, kama unavyojua uangalie tu picha, anatolewa mwingine anapigwa X, anapigwa X mpaka ile cycle nzima ikamilike. Ni watu wote wanakuja wanachukua, lakini kumbe ni nini? Ilianzia ulimwengu wa roho. Ilianzia ulimwengu wa roho ile picha ndio ikaja ikajidhihirisha mwilini. Wao wanaona wamepiga picha ya kawaida, kumbe ni picha iliyobeba uharibifu, ni mashambulizi, ni vita vinaendelea. Sasa kama una Yesu ndio mbaya zaidi. Hauwezi kuepuka haya mashambulizi kama una Yesu. Bwana Yesu pekee ndo anatupigania katika vita kama hivi. Haleluya. Na tukiwa ndani yake, tukiwa tumeokoka wokovu wa kweli.